Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi? Kati yetu ndio hii mambo yaishie hapa. Sitaki kuitwa muuaji tena. Bwana yangu hataki kuniona kwa nyumba. Ndio hawa watoto wangu na ndio walikuwa wananisaidia.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, leo bado tuko maeneo fulani ambayo tumetulia tulia, and actually si kutulia because we are here to continue doing the investigation about the case of the Njoroge death. Na leo tuko na si mgeni, ni mwenyeji, mtu ambaye kweli mnamjua, and alinipigia simu akaniambia anataka kuongea na mimi, na mimi nikamwambia kwamba nakuwa nikimpa hii nafasi tukuwe tunazungumza na wana. Shukrani sana kwa kuweza kututafuta. Mimi nisema I will never judge anyone until tuweze kupata ukweli uko wapi.
Kabisa.
Yes, ulinitafuta na ukaniambia unataka tuongee. Na mimi nikasema ya kwamba ndakuwa niki create nafasi tukutane hapa at least tuongeongee. In fact you wanted to come to office, nikakwambia sio vizuri kukutana kwenye ofisi. Wacha tuongelelee hapa because this is a safe place and it's a neutral. Mahali umetoka na mahali nimetoka. This is a center place whereby we can have this conversation. Sababu ya kututafuta ni gani pengine?
Okay. Wakati tulikuwa pamoja siku ile, tulikuwa na bibi ya Njoroge.
Yes.
Niliwaondokea sababu niliona kama hakuna kitu ya maana tunaongea.
Yes.
Hasa nilikuwa nasikia tu huyu bibi ya Njoroge anani accuse, anasema ni mimi najua. Bali hata mimi sijui. Kama vile hata mimi nilikuwa naona ni yeye. Nikaona tunaenda tu mzunguko. Ndiposa mimi nikaondoka nikawaacha. Na sijui mulifikisha wapi.
Okay, ma'am, kitu ya kwanza mimi niko na swali kwako. Umesema kwamba ile wakati tulikuwa tumekutana haya maeneo hakuna kitu cha maana tulikuwa tunaongea, but ningependa kuuliza kuongelelea your son ambaye alikufa si jambo la maana kwako? Kuuliza tu.
Haya, ilikuwa ya maana lakini naona kama vile ni mwaka mzima ambao umepita. Hiyo mambo ni kama tayari imenisahaulika. Ingawa ni vigumu kusahau yote, lakini naona kama nimeenda nikitulia. Kwa hivyo saa zile nilikuwa naona huyu bibi ya Njoroge ananirudisha tu nyuma, ananirudisha kwa ile huzuni ya kwanza. Hii sikuwa ninasikia vizuri. Ndiposa mimi nikasema niondokee na nikaenda. Lakini nilipoenda baada ya siku mbili tatu, ndio hawa wasichana wangu walikuwa wananitafuta kwa simu. Ndio huyu Hana ananipigia, Lucy ananipigia, na wote wanataka kujua kwa nini niko kwa mtandao. Mi hata sikujua hii mambo yote mnaweza peleka vile mumeipeleka. Kwa nini mlienda kuweka mambo yangu kwa TV? Ati mi naonekana huko kila nasikia hata subscribers sijui wale wamewatch hii video ni kama 20,000 k.
Ma'am, unajua mi the first time ambayo nilipatana na nyinyi, first of all si ati sikukuomba nafasi ama
Hata kama uliniomba nafasi, mi sikuwa nimewapatia ruhusa ya kuniweka hivyo watu wote wamejua mambo yangu. Nasikia tu nikipigiwa simu, kwa nini tunakuona, ati ni wewe uliua Njoroge, ati ni wewe ulifanya. Mimi nilifanya nini? Niliwaambia hii mambo nilionea hata mimi kwa TV. Mimi nilionea hata kuambiwa na watu vile kulienda. Eh? Sasa inanihusu wapi?
Si ni mdomo ya yule mama anaitwa Wahamu? Ha? Si ni yeye alikuwa ameenda kunianika? Si ni yeye alijileta kwenyu akawaambia hii mambo yote?
Ma'am, uliniita hapa.
Si nyinyi sasa mlitusimamisha kwa njia. Mlitupata mimi na mume wangu tulikuwa sawa. Tulikuwa tunaenda shughuli zetu. Eh? Sasa mlianza mambo gani haya? Hii ni mambo gani mlienda sasa kuniletea?
Ma'am, ulikuwa unaniita ndio unipigie kelele.
Sio ati ni kukukelelesha, lakini hii kitu imeniudhi sana. Hii ni kitu inaniuma. Eh? Sasa katikati ya hawa watu wote, huyu ni mume wangu, huyu ni Wahamu, huyu ni Celine na wewe na nyinyi watu wa TV. Sasa hawa watu wote, nani mwenye uchungu? Nani anaumwa na hii kitu kuniliko?
Ma'am, uliniambia unataka kuongea na mimi.
Eh?
Okay, ilikuwa unipigie msomo, unipigie makelele because
Eh. Hapana, sikukupigia msomo, lakini nataka tu nijitetee ya sababu nataka muangamize hii video zote kabisa. Sitaki kusikia nikipigiwa simu tena.
Ma'am, uliniambia uko ready kujitetea because kuna makesi ambazo zinakufuata.
Si ndio?
Hii si kesi ambayo tungefika mahali tuseme ya kwamba hatutafuatilia. Wewe ulisema utajitetea na useme ya kwamba
Nyinyi nimesikia ati mlichukuana na Celine. Ndio nyinyi mko kwa polisi. Eh? Ati nikufuatilia hii kesi. Ati Celine apate justice yake. Ni justice gani ako naye kwa mtoto wangu? Eh? Si mtoto ni wangu. Njoroge alilala kwa hii tumbo yangu miezi 9. Eh? Mimi ndiye nilisikia uchungu wa mama. Eh? Kwa nini? Kwa nini munaniletea hii mambo yote? Kwa nini mumenianika? Dunia nzima imenijua sasa. Eh? Isipokuwa vile hamjui mimi ndiye chairlady wa kikundi cha wamama kanisa letu. Sasa naonekana na hawa wamama na mimi ati ndiye nini kiongozi wao. Wananichukua aje? Wananichukua aje?
Ma'am, mimi sikuwa nakuja unipigie kelele. You are like my mother.
Nataka tujue vile tutatatua hii mambo ishie hapa.
Nani alikwambia ni Celine walienda wakaripoti kesi? Nani alikusummon?
Mimi nimeambiwa ati aliletwa hapa na watu wa TV na hata mlienda kupeleka hizi kamera zenyu.
Because We took the evidence because kuna watu wengi sana wamekuwa wakiongea kukuhusu ma'am.
Evidence gani?
Mimi niko na makosa gani kuweza kuripoti kesi fulani ambayo imefanyika?
Si museme nyinyi mko kazini ndio mnaleta kamera zenyu. Eh? Hata sasa sikuwa nafikiria ati kamera zitakuwa. Mimi nilikuja tuongee tu tukiwa wawili. Sikutaka nione mtu wa tatu katikati yetu. Ndio hii mambo iishie hapa. Sitaki kuitwa muuaji tena. Bwana yangu hataki kuniona kwa nyumba. Ndio hawa watoto wangu na ndio walikuwa wananisaidia. Vile tumekaa na wasichana wangu vizuri, saizi hawataki kusikia mambo yangu. Wanasema ati niliua brother yao na hawana brother mwingine. Mi hii inaniuma sana.
Mimi makosa yangu ni gani ma'am?
Makosa yako. Si ni nyinyi mlitusimamisha kwa barabara. Ni nyinyi mlianzisha hii mambo. Nitajuaje hamukuwa na mpango? Si mnataka tu kufuma na jina langu hapa? Mi sitaki hii maneno. Mi nataka hii mambo ishie hapa. Nataka mfute hizi video zote. Heri muite Celine kuje hapa. Tumalize hii mambo, aende zake, mi nikae kwangu, bwanangu arudi nyumbani, tukae vizuri na yeye, watoto wangu tusikilizane kama vile tumekuwa tukisikilizana, lakini hii mambo ingine sitaki.
Naweza ongea ma'am?
Unaweza ongea.
Okay. Mimi wakati uliniambia unataka kuongea na mimi, mimi nilisema ndakupatia nafasi tuongee. Na kutoka day one, siku tu ya kwanza, wakati ambayo mlipatana na Suzy, Suzy Vibes kwa barabara, na mkazungumza na akawa record, mimi sikuwa nafikiria hii kesi itafika hapa. Na nimekaa hapa sababu yes, sisi tuliripoti tu kuripoti ya kwamba wewe uliua Njoroge. Sisi tuliripoti Kuhusu venye ulichukua vitu za nani? Za Celine. Na ni kweli ulichukua mini supermarket na ukalipwa na insurance gari.
Ni kweli.
Hiyo gari wakati ulilipwa, Celine alisema ataenda kureport because ako na evidence ya kwamba yeye ndio alikuwa next of kin. Mambo ya kuuana, ule mwenye alienda akaripoti hii kesi yote, it is your husband. Wewe uliniambia bwanako alitoka na akaenda. Na mjaiongea na yeye. Bwanako mimi tuliongea na yeye. In fact alipigia Suzy. Na akaniambia kwamba yeye alichukua hatua na akaenda akaandikisha statement kuhusu kifo cha mtoto wake. Mimi ningependa kujua, mam, kwa hii kesi mimi nimehusikaje? Ni mimi nilireport?
Mimi hata sikuwa naelewa. Kile tu nimepata ni barua ya kunisummon ati naitwa police station. Na nikasikia mulikuwa kule, kwa hivyo nilikuwa nafikiria we ndiye mwasilishi wa hii mambo yote. Kumbe hata naye bwana yangu alienda kustaki mimi. Eh? Sasa ukikujia pande hii na yeye pande hii, mimi nitakuwa wanani? Na mimi uchungu ndio imelalia yote. Eh? Uchungu ya mwana ni yangu.
So
sasa mimi nitakuwa niko wanani? Mimi ni wanani katikati ya wote? Watoto hawataki kuniona. Ndio huyo mzee hata amenitoroka. Eh? Ndio huyo Celine naye amekuja, sijui anataka nini kwangu na tuliwachana. Hata nasikia alizaa mtoto sasa sijui na sitaki kumuona. Mimi sitaki hii mambo mnaniletea. Mimi nataka tuongee hii mambo ishie hapa. Hizi video zote uzitoe.
Mam, mimi niko na swali kwako.
Niulize.
Between Celine na mzee wako, ni nani unafikiria ako na uchungu wa Njoroge sana? Because mwenye unafikiria ni yeye. Celine tu yeye anataka kitu moja, umrudishie vitu zake. Uko tayari kurudisha hizo vitu?
Hana vitu kwangu.
But yeye alikuwa next of kin.
Walikuwa tu wanakaa na Njoroge.
She was the next of kin.
Walikuwa wanakaa na Njoroge. Hakuwa ameolewa. Mi sijui kuolewa kwake.
You went and ukageuza kila kitu.
Yes.
Ikawa Celine ana wewe saizi Celine chenye anataka tu vitu zake. Umrudishie mini supermarket yake ambayo ulichukua. Also she wants wewe uweze kurudisha ile gari ambayo ilifanya nini? Ililipwa na insurance. Because you don't own them. Hizo ni vitu za bwana yake. Celine ako na mtoto, watoto in fact si watoto. Si mtoto, watoto. Ako na watoto watatu. Watoto wote watatu walizaliwa na Njoroge. Unafikiri Celine ana feed watoto wake na nini?
Na nikisema Njoroge alikuwa mtoto wangu. Njoroge ndiye alikuwa mwenye hiyo mali. Celine anasema ati ni yake. Gari ilikuwa ya Njoroge.
Who was the next of kin?
Njoroge Alitoa gari wapi? Hiyo mambo yote niligeuza. Vitu zote zimerudi pande yangu. Eh?
As who?
Kama mama yake.
Na bibi yake afanye nini?
Kama mama yake. Mi sitaki kujua mambo ya bibi yake. Ya bibi ya Njoroge.
Wahana niki urenda uguo, kwani unajipenda hivyo?
Hata sikuwa nimemuitikia kutoka mwanzo. Alikuwa mbali sana na mimi. Mimi ni mtoto wangu nilipenda, sio yeye. Alikaa kwangu sababu Njoroge alikuwa uhai. Saa hii Njoroge hayuko, sitaki kujua na sitaki kuona mtu.
So Celine apate vitu zake?
Sioni na sitaki hii mambo. Sitaki muniulize maswali. Wacha mahali tumefikishana na serikali tuendelee hapo hapo, na hata hakuna kitu atapata, na msitufuate tena. Sitaki kuwaona.
Then mimi ndakwambia tu kweli mama. Sio Celine si yeye alishtaki mambo ya Njoroge kufa.
Nani alistaki?
It is your husband. And I talked to your husband.
Baba Hana ndiye
Yeye ndio alienda na akaripoti hii kesi.
Baba Hana mwenyewe.
Yes, baba ya Hana mwenyewe. Ndio nimekuuliza when was the last time uliongea na yeye?
Kwani siku hizi ameanza kuingilia mambo? Si alikuwa amesema mambo ya watoto na ni yangu na watoto. Eh? Tangu lini? Tangu lini?
Wewe uliongea naye mara ya mwisho lini?
Mi hatujaongea kwa wiki mzima.
Na unafikiria ako wapi?
Aliniambia sijui ameenda kwa ndugu yake Rutogitu. Kumbe alienda ndio apate nafasi.
Na kwani hana right ya kufuatilia mtoto wake?
Apate nafasi ya kwenda kunistaki. Ndivyo aliondoka kwa uso wangu, nisijue kile kinaendelea. Nilisikia ati leo anakuja. Nilisikia Hana akiniambia baba yao anakuja leo.
In fact ako Nairobi, tuko na yeye. Tulikuwa na yeye.
Amefika?
Yes, tuko na yeye.
Mi sijui, hajaniongelesha, hajanipigia simu.
Saizi Ukipatana na yeye ni nini mnaweza ongea? Because wewe unasema withdraw kesi. Now we are looking for what we call justice. And also we want Celine asaidike kwa hii kesi because
Sasa wewe unapigania justice ya Celine, unamjua aje?
Nakwambia kitu moja. Mimi sijui Celine sana.
Unamjua aje? Na kwa nini unaingilia ukisema apate justice?
Sababu Mama, ingekuwa ni wewe.
Wewe ni nani? Wewe si serikali. Wewe si mzee wa kijiji. Eh? We ni nani? We si anko yake, we si nani? Mtu tu wa TV hivi tulipatana naye kwa barabara.
So unataka niachilie Celine?
Kwa nini unaingilia wachana na yeye.
Wewe umeona nyumba yenye Celine anaishi? Oh, so furaha yako ni huyu mwanamke aumia kufe afilisike.
Sio aumie.
Wewe ushachukua mini supermarket, ukachukua gari yake, ukaenda ukalipwa na insurance. Right now you are living a good life.
Hata nyumba yake nimekodesha. Saa hii naingiza ngiri 12 kila mwezi. Kwa nini alikuwa anajifanya? Na nikisema alikuwa amekorogera Njoroge wangu, na nikisema alikuwa amepangia Njoroge wangu.
Uko na evidence? Because yeye aliongea.
Sina evidence. Lakini mimi najiulizaje, Njoroge alikuja aje akawa ndiye ako kwa gari na sio Celine mwenyewe? Yeye ndiye alikuwa kwa gari. Yeye ndiye tuliwachana jioni tukiambiana anaamka waende na Steve in the morning. Kwani ikakuwa ni Njoroge? Nitajuaje sio yeye alipanga? Nayo hiyo kimama kinaitwa Wahamu. Kitajua hakijui.
Unajua, those are threats.
Kitajua hakijui.
Mom, those are threats. Hizo ni threats. Those are threats.
Ile mambo najua yake. Isipokuwa mufute hizi video zote.
We will delete the videos under one condition, ma'am.
Mufute video, muachane na hii kesi, muache bibi ya Njoroge ajielekeze mwenyewe kwenye ataenda, na ninajua hajui mambo ya hajui yoyote na hajui njia yoyote na hataweza enda popote.
If your husband
Kwa nini mnamsaidia? Kwa nini mnamuongoza?
Sisi kazi yetu tunapigania wanyonge. Mama, wewe si mnyonge. Wewe ndio unafinyilia mtoto wako. Wewe ingekuwa ni wewe mzee wako amekufa akakuacha kwa boma, alafu vitu zimechukuliwa na mama ya bwana yako, unaweza sikia aje?
Lakini mimi siwezi pangia mume wangu. Nilikwambia tumeishi miaka 40 pamoja na sijampangia hata siku moja. Saa hii mumeingilia mambo yetu, ndipo ametoka kwa nyumba ati ameenda kwa brother yake. Eh? Kwani hii siku yote, hii miaka yote, miaka 40 hakuwa na brothers, hakuwa na watu wao. Kwa nini hakuwa anaenda? Saa hizi ndio ameenda, ndio amenitoroka. Ndio amenitoroka nipate nini peke yangu? Mi nami nimesema uchungu ni wangu. Kama uchungu inanipeleka mahali, acha inipeleke mimi sasa, ni yangu. Lakini mtafuta hii mambo yote.
Hebu niletee mgeni, niletee mzee. Tuone kama we can solve this issue. Mwambie atoke kwa gari akama. Sawa.
Nilikuwa nimekutafuta tumalize hii mambo. Wewe unihakikishie ya kwamba Unihakikishie ya kwamba
Mam, sitaongea na wewe. Kuna mtu nataka kuongea na yeye, niko na mgeni mwenye anafaa kukuja.
Tafadhali muongee na yeye, mkielewana, we are going to delete these videos from online.
Yes, na nyinyi mtorokee mambo yangu.
If hataki justice, Mimi ndaondokea tu mama.
Wacha Celine ajitafutie justice yake kwa serikali.
Mimi ndamsaidia.
Sio wewe. Isipokuwa mko na mambo na yeye, mko na kitu na yeye.
Tuko ndani ya Yesu sisi.
Okay. Na sijui mlipewa nini na Wahamu. Wahamu ndiye Wahamu, Celine.
Hakuna kitu yenye tulipewa. Wacha mgeni akuje. Wacha mgeni akuje. Ndio tusuluhishe tuone kama hapa kuna suluhu yoyote.
Nitafurahia tukiona kuna suluhisho yeyote.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.